AlBushraTVBurundi, Nuru ya Ummah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni moja miongoni mwa siku ambapo nabii wa Allah Ibrahim kaufunga mlango wake vizuri, lakini subhanallah akashtuka na waona watu wako uwani na hali ya kuwa mlango umefungwa. Akashangaa, akawasogelea. Alikuwa ni mkarimu Ibrahim, akaona pamoja na hivyo ni wageni wake, inabidi awakirimu. Akawa amewaletea takrima ya kondoo mwenye kunona pale, lakini akashtuka anaona hawali, uoga ukaingia ndani ya nafsi ya Ibrahim. Wakati huyo Allah anatuambiaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Allah. Wamraatuhu qa'imatun fadahikat fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaqa Yaqub. Allahu Akbar. Mke wake Bibi Sara alikuwa mlangoni, mzee maskini, miaka imepita hajapata mtoto. Mme wake Ibrahim mzee kabisa, miaka imezidi kwenye 80 na huko. Pale pale Allah anatuambia wamraatuhu qaimatun fadahikat. Mke wake alivyoona gisi mme anahangaika, wageni hawali, akawa anacheka kidogo mlangoni. Na kuna tafsiri zingine lakini sio nafasi yake. Fabasharnaha, huyo wakati ikaja bushra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabasharnaha biishaq, Allah anasema tukampa bishara yule mama mlangoni amesimama, akapewa bishara ya kwamba atamzaa mtoto ataitwa Ishaq, wa min warai Ishaqa Yaqub. Sio tu bishara ya mtoto bali na bishara ya mjukuu. Allahu Akbar. Hizo ni bushra kutoka kwa Allah, surprise kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Fabasharnaha, tukampa bishara. Bibi Sara alishtuka, anapewa bishara ya mtoto ataitwa Ishaq na mjukuu ataitwa Yaqub. Akasema lugha ya Kikongomani, Allahu Akbar, ya wailata, mie waboe, aalidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Mie wabo ntazaje mimi, wa ana ajuzun, mimi ni mzee wa kupitiliza. Halafu wa hadha ba'li shaykha, mme wangu naye keshakuwa mzee wa kupitiliza. Malaika wakamjibu, atajabina min amrillah, kwani unastaajabia amri ya Allah? Tulia. Na wallahi alimpata mtoto anaitwa Ishaq. Watukufu Islam, na wewe ndugu yangu Muislamu, una muda mrefu hujapata mtoto, una muda mrefu huna kazi, una muda mrefu mambo hayendi. Kama sio leo ni kesho, insha Allah. Allah nawe atakupa bushra. Msogelee Allah kwa tauba iliyokuwa nzuri na matendo yaliyokuwa mazuri, nawe utaipata bushra kutoka kwa Allah, surprise kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.